Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibugumo na kuletea nyumba hii hapa unaiona, ambayo bado haijakamilika. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyote ni master, sebule, jiko, dining na choo. Hii nyumba bwana iko kwenye mtaa mzuri sana, mtaa ulionyooka, mtaa wa kishua na wa kibabe sana. Kama unavyoona majirani ndo hawa hapa, na bei ya hii nyumba ni shilingi milioni 55. Unajipatia hii nyumba hapa. Sasa twende nikakuoneshe ukubwa wa kiwanja ni square mita 500. Sasa twende ndani nikapate kuonesha mazingira ya ndani jinsi yalivyokaa. Bwana, nyumba imejengwa kwa ratio nzuri sana. Kama unavyoona chini kumefungwa mkanda. Chini kumefungwa mkanda. Hii hapo ni sebule. Hii hapa ni dining. Alafu ukitoka dining sasa unaingia jikoni, unatokea mlango wa nje. Hiyo hapo ni store. Hiki hapa ni chumba cha kwanza ambacho na chenyewe kina choo ndani. Kina choo ndani na kina changing room. Hii ni choo, hii ni changing room. Alafu tunaenda kwenye chumba kinachofuata. Hiki hapa ni choo cha public. Alafu tunarudi ndani hapa. Hiki ni chumba cha pili ambacho na chenyewe kina choo. Alafu lastly, this is fourth bedroom ambayo ina choo. Karibu sana ujipatie hii nyumba ambayo imejengwa kwenye ubora mzuri sana, ubora wa hali ya juu. Kama unavyoona mkanda umefungwa, lakini vile vile kama unavyoona tofali zimejengwa tatu kutoka chini, tatu kutoka usawa wa ardhi. Ina maana kuna tofali nyingine kama mbili ziko chini, ina maana tu chini kutoka chini hadi juu kuna tofali tano. Nyumba nzuri kabisa, mazingira mazuri ya kishua. Umeona? Karibuni sana. Kiwanja ni square mita 500. Kigamboni Kibugumo. Usawa mzuri ambao haujai maji. Karibuni sana.